Hichi sisi upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapenda tutoe rai. Kipindi hichi shule zimefungwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kipindi hichi cha likizo ambacho watoto wako majumbani, tukiwa sisi kama wazazi au walezi au dada wa kazi, tuwaangalie sana watoto wetu. Kuna vitu vingi sana. Mtoto ana tabia ya kujifunza kile mkubwa anachokifanya. Akikuona leo mathalan unachezea kiberiti, unawasha kiberiti, atataka ajifunze. Sio tu kiberiti, hata nishati labda. Kwa mfano, sasa hivi tuna matumizi ya nishati safi. Jinsi unavyowasha jiko lako lile la gesi, mtoto anaangalia, baba hapa au mama anafungua, anawasha lile jiko la gesi. Lakini hata kutoa matumizi ya jiko la gesi, hata pasi za kunyosha majumbani, si ndio ndugu zangu? Kipindi hichi mtoto anaangalia baba hapa asubuhi kabla hajaondoka, anawasha pasi yake ananyosha. Kwa hiyo ni vizuri kipindi hichi tutoe rai na sisitiza tuweze kuwa makini na watoto wetu. Shule zimefungwa, kwa hiyo wazazi au walezi tuwe makini sana, tusiwaache sana idle hawa watoto, wanaweza kutuletea majanga. Asubuhi umeamka, umeenda kwenye mihangaiko yako, kwa hiyo unapotoka nyumbani, aidha unapomwacha dada wa kazi au kaka wa kazi, waweze kuwa makini sana na hawa watoto. Lakini na kama mawili ambayo vile vile ningependa kuwaasa wananchi, kikubwa kwanza, tuweze kufahamu nambari yetu ya dharura 114 au 114. Nambari hiyo ni bure, unapiga wakati wote, unajitambulisha, mimi fulani naishi mtaa fulani, kuna tukio la moto au kuna tukio la maokozi. Kwa hiyo msisite kutupigia kwa nambari yetu ya dharura 114. Nambari hiyo ni bure. Mwingine anaweza akasema sasa simu yangu haina vocha. Hapana, hiyo ni free caller tone, unapiga ni bure. Sawa ndugu zangu, hiyo ni namba kwa ajili ya kutoa huduma. Lakini nitoe rai, hiyo namba usipige kwa ajili ya kuweza aidha kukebei, kutukana. Wengine wanafika mpaka wanafanya vitu vya ovyo. Mtu anatukana humo ndani, mara anatongoza. Kwa sababu ukifanya kitu kama hicho, yule mwenzako ambaye anataka apewe huduma kwa wakati, namba inaonekana iko busy.